Ongea maneno yaliyo mengi mazuri, na washukuru waandishi wa habari na kushukuru sana Mpira Pesa, Shabani Mpira Pesa, umenithamini sana, umejua uwepo wangu kuwepo hapa na unatambua mapenzi yangu mimi na Simba, na sio kusema kwamba ni Mpira Pesa tu. Nadhani wote ambao mko hapa na wengine ambao wanaotusikia na wanaotuona wanajua uchungu ninaokuwa nao ninapoona klabu yangu ya Simba inaongelewa mabaya au inafanya vibaya. Mimi nasikia uchungu zaidi ya uchungu. Na mara nyingi hata kama tukiingia uwanjani, tukicheza, tukifungwa, wakati tunatoka, kwa sababu mimi nakuwepo na uchungu zaidi, huwa najifunza kunyamaza. Kama ni mtu unayependa kitu chako na ni jambo lako, ukaona lile jambo limekukera sana, hebu usiende kwenye halaiki kuongea maneno, hebu tuliza moyo wako ili uweze kujua jinsi ya kuweza kunyamaza. Sasa mimi nadhani hata huu mjadala yaweza kuwa labda umeibuka kwa ajili yangu niliongelea jana. Jana nimeongelea kuhusu hawa madalali, sijui ni madalali, sijui ni machawa, sijui ni aina gani. Yaani mimi nashindwa hata kuongelea niongelee kitu gani, kwa sababu wote mmeshaongea, kila mmoja ameshaongelea. Sina haja ya kuongelea, maana naona kama vile unachafua kinywa changu. Siwezi kuongelea tena. Mimi nanukuu mwenyekiti wakati tupo kwenye Mangungu, wakati tuko kwenye mkutano, alizungumza hivi, klabu yetu haina matatizo yoyote, na alifafanua mpaka pesa jinsi zilivyotumika na jinsi zinavyotumika na zilizopo mpaka sasa. Sikusikia mwenyekiti Mangungu akiongelea Mo Dewji, akizungumzia kwamba Mo Dewji ni mbaya, Mo Dewji labda atoi pesa afanye nini. Lakini nimekuja kushangazwa na jambo moja. Kama ni kweli Mangungu, kweli kabisa naongea kutoka ndani ya moyo wangu, kama kweli ndiye aliyewaita hawa maifensa sijui maifensa kwa ajili ya kwenda kuwaeleza kwamba Mo Dewji ndio mbaya, ndio anayesababisha timu yetu ifanye vibaya. Kama kweli Mangungu umezungumza, I say mimi nilikuwa nakupa heshima kwamba ni mtu mzima, mtu mzima mwenzetu na ni kiongozi, nimekuvua kuanzia leo. Kama kweli ulizungumza kitu cha namna, kama wewe ndio uliyewaita na ukawaeleza masuala ya Mo Dewji aliyetutoa mbali, aliyetufanya tufike namba 5 bora, aliye wasajili wale akina Kagere ambaye alikuwa ni mfungaji bora. Hakuna mfungaji bora katika nani Afrika aliyefunga magoli 25 kama mchezaji, akawaleta kina Pascal Wawa, akawaleta kina nani hao, akawaleta kina Onyango, akaleta Okwi, akawaleta tukawa watano bora, tukaingia kwenye robo finali, tukaingia kwenye nusu finali. Huyo Mo kabisa leo unamzungumzia mambo mabaya. Kama Mungu kweli hakika upo, unayesikia na kuhukumu, ninaomba hukumu maneno yao ambao wanaoyaongea na wao wanaojiita wachungaji. Mungu hakika nakujua, unayechunguza kila maneno ya mwanadamu. Wewe ni Mungu, upo kwa ajili ya kusudi. Ninaomba ukaingia katika kusudi. Haya yote wanaoyaongea, wanaomuongelea Mo Dewji. Najua Mo Dewji ana madhambi yake, ana makosa yake, lakini ana mazuri yake. Hebu chagua katika mabaya, usihukumu katika mabaya. Hebu hukumu katika na yale mazuri yaliyo zaidi. Maana Mungu anasema hivi, tusifute mabaya, tusifute mazuri kwa mabaya. Hebu tuchukue yale mazuri ndio yawe mbele, mabaya yawe nyuma. Sasa kwa mantiki hiyo, mimi nilikuwa naomba serikali, nirudie kama wenzangu walivyozungumza, na watu wote ambao ni mashabiki na wanachama wote, Miyafutie mbali, myadharau yote maneno ambao watu ambao wanaokuja ni wauni, ambao ni wakosaji, wamekosa maisha. Wale ni watu ambao wana maisha, wanatapatapa na maisha. Na ninawashauri mimi kama mama, nyie vijana bado ni vijana, sijaona kama hapo mliosimama kuongea ambao mnaotapatapa na kutafuta vijisenti vijipesa, sidhani kama nyie mna miaka, kuna mmoja hapa ana miaka 70, wote mna miaka 40 na kushuka chini. Naomba mwende mkashike hata mikokoteni, mkapange nyanya, mkapange embe, mkapange kila kitu chochote kile, muondokane na upumbavu na ujinga na kuenda kuombaomba vijisenti. Nadhani kila mmoja ukianza kuuliza hapa, kila mmoja utaambiwa walishamuomba. Nadhani kama nasema uongo, maana kuna siku moja mimi niliongea, kila mmoja niliyemtaja, nilitaja alishaniomba, nikataja sijui nani sasa alishaniomba viela. Kila mtu huyu amediari wanamfuata kila siku kumuomba. Huyu naye muona huyu si ndio GB? Ndio alikuwa anawasema wenzake vibaya. Walienda kwenda kupiga magoti, kwenda kuomba sijui kina nani, siwezi kuwataja majina. Wengine ngoja niwahifadhi kwa sababu nawapenda.